Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya kimichezo, tunakuomba ubonyeze neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa na bado haujabonyeza neno subscribe hapo chini, tunakuomba kwa moyo mnyenyekevu ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii. Kuelekea mchezo wa NBC Premier League ambao unatarajiwa kupigwa leo Februari 21 mwaka 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1, ambapo Simba atakuwa akimkaribisha Azam katika mchezo wake wa NBC Premier League, ambapo Simba atakuwa yupo nyumbani, Azam atakuwa ugenini kwenye Mzizima Derby, ambao ni mchezo unaotegemewa kuwa mchezo wa kisasi, kwa maana Simba na Azam wamekuwa ni timu ambazo zikikutana zimekuwa na rekodi nzuri kuelekea michuano mingi. Na kwa upande wa Mzizima utaangalia Mzizima Derby ni jasho na damu, kila upande unalazimika kupambana kwa machozi, jasho na damu ili upate ushindi ambao utafanya ujiweke katika nafasi nzuri ya kutimiza malengo kwa upande wa NBC Premier League. Ushindi wa Simba utaifanya ifike pointi 56 na kuzidi kujichimbia katika nafasi ya pili ikiwa na pointi 3 pungufu kwa vinara Yanga, hivyo kuendelea kuweka uhai matumaini ya kutoa ubingwa msimu huu. Kwa Azam FC ushindi utaisogeza hadi nafasi ya tatu kwa pointi 45, moja zaidi ya Singida Big Stars ambao wapo katika nafasi hiyo kwa muda sasa, kwa maana tayari walikuwa wameweza kupata nafasi hiyo ya tatu baada ya kuweza kushinda mechi yao. Lakini ukiwa unaangalia na historia ya klabu ya Simba dhidi ya Azam, utaangalia licha ya kupoteza michezo ya mzunguko wa kwanza, Simba ina historia ya utemi dhidi ya Azam FC na kuthibitisha hilo katika michezo 10 ambayo Simba na Azam wameweza kukutana, basi imeibuka na ushindi mara 5, Azam ikiwa anapata ushindi mara 1 na wanatoa sare ya mara 4 kati ya mara 10 walizoweza kukutana, ambapo Simba ameweza kuwa akikutana akimshinda mara 5 Azam. Na ukiangalia pia na ni kadri na ni nadra sana mchezo kati ya Simba na Azam kutofungana magoli, kwa maana yani draw yao inakuwa sio ya bila bila, mara nyingi wanakuwa wanafungana magoli, na takriban mechi ambazo wameweza kucheza Simba na Azam magoli 23 yameweza kufungwa katika mechi hizo. Kwa hiyo utaangalia ni namna gani Simba na Azam wamekuwa ni timu ambazo zimekuwa na ubora, lakini pia ukiangalia hata uchambuzi wao bado unakuwa uko vema kabisa. Kwa hiyo ni kikosi ambacho ni mechi ambayo itakuwa na shauku, lakini pia itakuwa na aina yake, kwa sababu Simba na Azam sio timu za kinyonge. Kwa kila mmoja anahakikisha anaitafuta nafasi ya ushindi, huku Simba akiwa anamkimbiza Yanga kwa pointi 6, lakini Azam akiwa anamkimbiza Singida Big Stars katika nafasi ya tatu. Kwa hiyo ukiangalia ni mchezo ambao utakuwa una nguvu, utakuwa una tension, lakini pia utakuwa una shauku na nguvu kubwa kwa wana Simba kuelekea mchezo, kwa maana tayari wamepoteza michezo miwili mfululizo kwa upande wa kombe la shirikisho. Lakini pia kocha msaidizi Mgunda ameweka wazi namna gani kikosi kimeendelea kufanya mazoezi ya fitness kuhakikisha wanakuwa katika wakati mzuri kuelekea mchezo huu dhidi ya Azam ambao wanatarajiwa kupigwa leo majira ya saa 1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Amezungumza na kusema kwamba Azam sio timu ya kinyonge wala sio timu ambayo tunaidharau, ila tunaamini tutafanya vyema kuelekea mchezo huu ambao upo mbele yetu, kwa maana tumeweza kupoteza michezo miwili, lakini hiyo sio sababu ya sisi kuendelea kubaki tunafikiria kwa nini tulipoteza, bali tunachukua mapungufu ambayo yamejitokeza na kuyafanya kama darasa, basi kuendelea na hatua nyingine ya mchezo ambayo itakuwa mbele yetu. Ikumbukwe Simba atakuwa anakipiga na Azam siku ya leo tarehe 21 majira ya saa 1 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo watatabidi wamtafute nani ataibuka kama bingwa. Na tukisema tuangazie kikosi cha Simba ambacho kitaenda kuanza katika mchezo wa leo, basi utakuta golini basi tutamkuta ni Aishi Salum Manula, lakini safu ya ulinzi tutamkuta Enoch Inonga, lakini pia tutamkuta Joash Onyango, lakini pia tutamkuta Azimbo Junior, lakini bado tutamkuta mchezaji mwingine ambaye ataendelea kuongeza nguvu pale, tukiwa tunamzungumzia Pombe. Hawa atakuwa ni safu ya ulinzi ambayo itakuwa ikisaidiana na goalkeeper Salum Manula kuhakikisha goli la Simba linakuwa katika wakati mzuri, lakini pia linakuwa katika saa mzuri dhidi ya Azam ambao watakuwa wanaishambulia timu hii. Lakini pia kwa upande wa dimbani hapo tunasema katikati ya dimba na anatenda kukichafua, basi tutamkuta Mzamiru pamoja na Saidu na Kanute ambao wamekuwa na falsafa nzuri, wamekuwa na consistency nzuri, wamekuwa na aina nzuri ya mchezo baina yao wawili, kwa maana wamekuwa wakijua ni namna gani ya kuhakikisha dimba linakuwa Finyu pale mpinzani anapokuwa ana mpira, lakini pia dimba linakuwa pana pale wanapokuwa na mpira wao Simba. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wametengeneza falsafa na aina nzuri ya uchezaji pale katikati, mpaka sasa wameweza kuwa viungo bora sana katika NBC Premier League. Lakini pia kwa upande wa safu ya ushambuliaji tutamkuta Pape Ousmane Sakho, lakini pia tutamkuta Saido Ntibazonkiza, lakini pia tutamkuta Triple C Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Huyo tutakuta katika safu ya ulinzi ya ushambuliaji ambapo watakuwa wanahakikisha mashambulizi kwa Azam hayaishi, maana wanakwambia pumzi ya moto itabidi ipelekwe kwa Azam, kwa maana mara tano wameweza kushinda, mara nne wameweza kutoa draw na mara moja wameweza kukubali kichapo kutoka kwa Azam. Lakini pia moja kwa moja mbele kabisa tutamkuta Mr Baleke ambaye Jean Baleke huyu atakuwa pale kuhakikisha magoli yanapatikana kama ilivyokuwa ada. Kwa upande wa NBC Premier League tunaweza tukasema Baleke bado ana nyota yake, kwa maana amekuwa ana wakati mzuri sana, ameweza kufunga magoli mengi kwenye upande wa NBC Premier League, lakini bado kimataifa hajapata nafasi hiyo. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mzuri sana baina yao. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Until next time, bye bye.